This is BMTV online channel.
Waheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki. Mheshimiwa Fulbright visiting economist, profesa wa uchumi duniani Ibrahim Haruna Lipumba, mmemsikia? Niliwaambia siku ile wiki moja iliyopita kwamba hapa kuna Ibrahim baba wa imani, sio tuliambiana siku ile? Maana majina ya wagombea wetu yanasadifu na matendo yetu. Ibrahim, ukienda kwenye Biblia, ukienda kwenye Qur'ani ni jina kubwa sana. Ukija Hamid, sasa ukisema Hamidu Majidu, hata swala ikamiliki kama hujanitaja. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuhakikishia kura za kuhesabu 1, 2, 3 jimbo la Mchinga hakuna cha Salima wala cha mtoto mwema, kazi imekwisha. Kilichobakia hapa tarehe 28 ni kujua tu kwamba tunampiga kwa kura ngapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Nangaru kuna kidudu mtu. Hapa Nangaru kuna kidudu mtu, na mimi ndo kiboko yake. Na ninakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea wetu wa urais, ukishinda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba unipe waziri wa TAMISEMI walau kwa miezi miwili tu. Uniteue kuwa waziri wa TAMISEMI kwa miezi miwili tu. Kuna watu nataka niwashughulikie. Kuna watu wanaacha majukumu yao wanakwenda kufanya majukumu tofauti na wao. Hapa kuna mtu anaitwa katibu tarafa, mtu wa hovyo kweli kweli. Na nimemuona afisa OCD wa wilaya. OCD wa wilaya, katibu tarafa wa Nangaru anawachafueni sana jeshi la polisi. Anasema kwamba mumemtuma apite kuandika majina ya vijana wanaomuunga mkono Bobali na kuunga mkono upinzani ili waje kukamatwa. Mimi naamini kazi ya jeshi la polisi, hawana kazi ya kushughulika na upinzani. Jeshi la polisi kazi yake kutulinda kama wanavyotulinda hapa leo. Katibu tarafa wa Nangaru, unalitia aibu jeshi la polisi, unafanya kazi ambayo haujatumwa. Sasa ndugu zangu, niliwaahidi kwamba kampeni nitafunga hapa tarehe 27. Kweli sio kweli? Nitafunga hapa na nitalala hapa hapa. Nitafunga kampeni hapa na nitalala hapa hapa. Alafu nimuone huyo katibu tarafa anayekamata vijana wake. Kabla hujawakamata wao, kama kweli unaweza, nikamate mimi kwanza. Ndugu zangu, kwa kuwa mliamua kumleta Salima jimbo la Mchinga aje kupambana na mimi, msione aibu kipigo nitakachompiga tarehe 28. Kama mungejua kwamba kuna aibu inakuja, mungemzuia asigombee ubunge. Mtu gani asiyeridhika? Ametueleza hapa Mtibuliko ana magorofa anafungia ng'ombe. Na siku niliyokuja kwenye kampeni, mambo mengi niliyowaeleza profesa amewaambia. Ndugu zangu, ninaombeni tarehe 28 twendeni mkanichague tena. Mimi nawahakikishia hakuna kuniibia kura na hakuna kunidhulumu. Nikishinda hata kwa kura moja ninatangazwa tu, hiyo hivyo hivyo. Wanapita kusema eti kwamba mimi hata nikishinda Unanisikia? Nikishinda lazima nitatangazwa. Nikishinda lazima nitatangazwa. Hizo propaganda anazozisema kwamba hata kama nikishinda sitatangazwa, hizo ni propaganda za kitoto sana hizo. Sio hapa Mchinga. Mchinga hatuna siasa za namna hiyo. Anayeshinda anatangazwa. Ndugu zangu, naondoa wasiwasi watu wa Nangaru. Mmeambiwa kazi kubwa niliyokuwa naifanya bungeni na Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais umesubiri kuapishwa. Mambo mengi niliyoyasema hapa Nangaru mimi nilishaanza kuyatekeleza kwa vitendo. Huduma za kina mama za kujifungulia delivery kits nilinunua nikapeleka pale, na nadhani mpaka leo zipo, wakienda wanapewa bure. Alafu kuna mtu Nangaru anasema Bobali hajafanya chochote. Nataka nifanye nini? Niwabebe mgongoni? Mheshimiwa Mwenyekiti, kompyuta ulizozisema mimi nimesambaza kompyuta kwenye shule ya msingi. Shule ya msingi Nangaru nimewapelekea kompyuta mpaka leo ipo. Alafu kuna mtu anasema Bobali hajafanya kitu chochote. Nataka nifanye nini ndugu zangu? Kazi kubwa ya mbunge ni kwenda kuwasemea, kazi kubwa ya mbunge ni kwenda kuwatetea. Kazi ambayo nimeifanya kwa kiwango kikubwa sana. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na watu wa jimbo la Mchinga tumeweka ahadi. Ahadi yetu mwaka huu tunakuchagua unakuwa rais, ututengenezee mifumo. Na mimi nimesema ukishaweka mifumo, rais nijaye ni mimi nitapeperusha bendera ya chama chetu. Nimewaambia watu wa jimbo la Mchinga na wanajua uwezo wangu. Uwezo huo ninao, dhamira hiyo ninayo, na kazi hiyo tutaweza kuifanya. Misingi mikubwa utakuwa umeshaiweka, Mheshimiwa Mwenyekiti na bingwa wa uchumi duniani. Ndugu zangu, kwa kuwa leo tuna mikutano mingine, tunakwenda Kikomolela, sitaki niwapotezee muda mwingi sana. Tukitoka Kikomolela atakwenda hapa Lindi mjini, Chikonji, na safari ya kwenda Lindi mjini kule Mnazi Mmoja. Najua mwenyekiti ana mikutano mingi, lakini hapa nina madiwani wachache ambao wanasubiri kuapishwa. Naomba wewe mwenyekiti niwalete mbele waone tu. Tunaye diwani anayetoka makao makuu ya jimbo ambaye kazi imeshakamilika kabisa, diwani wa Mchinga Mheshimiwa Sekedu au Babu Seya jina maarufu. Kazi imekwisha. Kazi imekwisha kabisa. Ninaye diwani wa kata ya Kitomanga Mheshimiwa Mmenga, na yeye ashamaliza kazi, anasubiri kuapishwa. Ninawahakikishia watu wa Nangaru, kata 10 walizotuachia, kata 10 ambazo tumesimamisha wagombea, CCM tunawapiga kata zote, hawana hata kata moja kabisa watakaoshinda. Diwani mwingine ni huyu hapa ambaye ni katibu wangu wa wilaya, diwani anayesubiri kuapishwa kata ya Milola, Mheshimiwa Kimboko. Kazi tumemaliza. Kazi iliyobaki wasubiri aibu walioitafuta kwa gharama kubwa. Kuniletea Salima mimi nateleza tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana.
This is BMTV online channel.